Februari 14, 2023, wakati watu wanasherehekea siku ya wapendanao, Harmonize alikuwa analia na SINGLE.
Yeah. Analia mapenzi.
Yeah, alikuwa na hali mbaya kwa kweli, alikuwa amepata tabu na tabu, yeah, hali yake ilikuwa tabu, ilikuwa tete, na akaachia ngoma inaitwa SINGLE AGAIN.
Hali yake ilikuwa tete. Yeah.
Sasa ni mwezi umepita toka ngoma hiyo itoke.
Yeah.
Sasa nikwambie, kwa mujibu wa Harmonize mwenyewe anadai kwamba huu wimbo umebadilisha maisha yake.
Yeah. True that.
Nilikwambia siku moja SINGLE kwangu mimi, lakini unaweza ukawa ndio wimbo wa Harmonize ambao umeenda kimataifa zaidi kuliko ngoma zake zote.
Yeah. Sidhani kama ni kwako wewe tu, ni kwa wengi.
Sijui, lakini hiyo ni maoni yangu. Yaani umeenda kimataifa, umetoboa zaidi kuliko nyimbo zake zote.
Yeah.
Inawezekana zingine zikawa na views wengi na nini, lakini views wakawa wametoka East Africa tu peke yake.
Yani yes.
Lakini kupitia SINGLE unaweza ukaona watu kutoka nchi mbalimbali wanacheza, mapokeo yake na kila kitu.
Mapokeo yake ya.
Umeelewa bana? Ni ngoma fulani ambayo imekuwa taratibu sana na mpaka sasa naweza nikasema ni ngoma kubwa Afrika Mashariki ya, na sehemu zingine huko.
Yeah.
Tumeona inafanya vizuri Zambia, wapi wapi wapi, watu na Shazam, Nigeria inafanya vizuri, Ghana, South Africa, na ikiwa ni ngoma imeimbwa na Mtanzania.
Yes. Alafu 90%
99 nikaimba Kiswahili, Kiingereza.
Kiingereza ya.
Sawa, Kiswahili kaimba kidogo tu, kwa nini nami basi kamaliza.
Yes.
Umeelewa bana? So kwa upande wa Harmonize anasema kwamba hii ndio ngoma kubwa zaidi. Yaani hii ngoma imebadilisha maisha yake.
Ya kwa asilimia kubwa.
Yeah, karibu sana. Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni hii trending ya Rick Media. Niko na Lanka Ting kuzungumzia hili hapa la Harmonize na wimbo wake wa SINGLE ambao unafanya poa sana kwa sasa kwenye digital platforms mbalimbali.
Yeah. Au ndo ngoma ambayo ameanza kula miraba yake.
Nafiki sana. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Harmonize ameandika kwamba SINGLE AGAIN changed my life big time, thanks KONDEGANG F.C.
Yeah.
Afika alama ya love worldwide na kinjiwa si nani kunguru si njiwa anamwekaga huyu.
Yes.
Umeelewa?
Yaani moja kati ya ngoma ambazo zimetoka 2023 SINGLE AGAIN ni bonge moja la kazi aisee. Cha kwanza, yani tuache tu na kwamba ile imeenda na vitu kama hivyo. Ni bonge moja la kazi yani.
Ngoma imeenda.
Imeenda sana yani.
Ukiangalia sasa hivi hata hii ngoma jinsi ilivyo, ukiangalia mfano Boomplay ina zaidi ya streams milioni 4.700, ni zaidi ya.
Yes. Yeah.
Lakini pia angalia TikTok imetumiwa ile zaidi ya 500,000, video watu wamerekodi zaidi ya 500,000.
Yes. Yeah.
Umeelewa bana? Ukiangalia kwenye swala zima la Shazam ndo usiseme kabisa.
Shazam ndo ameua.
Yeah, Audiomack imesha streams, imepata streams zaidi ya 800,000.
Okay.
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo ngoma hii imepata mileage kubwa sana. Nataka nikusomee na kwa upande wa Shazam kupitia SINGLE AGAIN hii, Apple Music Tanzania iko namba kwenye kujuma wa platform kama ya Apple Music.
Yeah. Yeah.
Apple Music Tanzania iko namba 2, Malawi iko namba 12, Namibia iko namba 14, namba 20 Liberia, namba 26 Zimbabwe, namba 46 Uganda, namba 70 Botswana, namba 71 Sierra Leone, namba 73 Gambia.
Yeah.
Kwenye upande wa Shazam namba 1 Zambia, namba 6 Nigeria, namba 6 Uganda, namba 6 Tanzania, namba 16 Ghana, namba 21 Kenya, namba 28 Cameroon, namba 33 South Africa, namba 86 Senegal, namba 80, namba 37 Mozambiki.
Yeah.
Umeelewa bwana?
Yep.
Yes, kwenye TikTok.
Hiyo ni Apple, eh?
Yes,
Apple Music.
kwenye upande wa TikTok iko namba 81 kwenye ngoma ambazo zinafuatiliwa sana.
Yeah.
So SINGLE AGAIN kwenye upande wa uzima wa Shazam Worldwide, SINGLE AGAIN ipo katika namba 102 kati ya ngoma ambazo zinatafutwa zaidi duniani.
Duniani, yes.
Iko namba 102. Just imagine kuna wasanii wangapi duniani.
Top 100 hiyo baba.
Yeah, lakini kwa upande wa Harmonize ngoma yake imeweza kufika huko. So it's a big step kwake.
Ni ngoma ya mimi naweza nikasema kama ulivyoongea, ni ngoma ambayo inaweza ikawa imempa mafanikio makubwa sana. Tukianza kuangalia records, asilimia nyingi ya ngoma za Harmonize alikuwa anazitoa zina hit kule YouTube nini, records, sijui viewers na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia platforms kibao zina numbers yani kwenye platform tofauti tofauti, tukiacha YouTube peke yake ambayo asilimia kubwa ya Watanzania wao wanajaji msanii mkubwa kupitia huko.
YouTube pekee. Sasa ni hatua nzuri na Harmonize ametumia matatizo yake kuwa opportunity.
Yeah.
Inatufundisha kitu. Kuachana Kajala akatumia kama fursa, kaandika ngoma, yeah, kaandika ngoma SINGLE na obvious watu wamependa ngoma.
Opportunity fulani hivi. Yes. Afu Naisa ametoka kwenye situation ambayo watu wengi wako broke pia.
Labda wewe. Wako block hivi, block hawana hela au broken heart.
Wengi tu hawana watu, mapenzi yanawatesa.
Mapenzi obvious yanatesa vijana wengi.
Hivyo ukaagi na Mansuri wewe?
Sasa. Kwa hiyo.
Mansuri ukaagi naye? Hebu unakaa na Mansuri kidogo, unaangalia simu ambazo zinaingia kwake, watu wanaomba ushauri wa mapenzi.
Na Yesu unaweza ukanielewa.
Si ni kama wewe tu. Mteja wa kwanza si ni wewe? Eh? Mteja wa kwanza ni wewe.
Hata mimi si niko naye hapa hapa. Kwa hata nikiomba ushauri nakuona angalia zile simu ambazo zinaingia. Ni nyingi sana. Kuna watu hadi above 40 wanalalamika mapenzi.
Obvious bwana, mapenzi bwana kwa sasa hivi yamekuwa na changamoto sana.
Yeah.
Yaani ni swala kuomba tu Mwenyezi Mungu.
Usiongee kwa hisia sana.
Ni swala kuomba Mwenyezi Mungu tu akubariki upate mtu wako ambao mtendana naye sawa, lakini kusema kwamba eti ndio uanze ku concentrate na mapenzi, unaweza ukafa mapenzi, unaweza ukafa na stress.
Yeah. Yeah. Unaweza ukapata tabu sana.
Niamini mimi. Yaani unaweza ukafa na stress. Kwa hiyo bora tu yaani wewe ukipata mtu wako angalau kidogo anamfika hata 60% au 70, pambana naye.
Pambana na hiyo kitu yako hapo yani.
Yeah, pambana naye. Masuala ya kusema kwamba eti unajua zile unaweza kukutana na mtu yani ndio msiendane kabisa, yani mambo yakawa tofauti kabisa.
Pambana na hiyo kitu hapo. Vulu varara.
Kwa hiyo ni changamoto sana kwenye swala zima la mahusiano kwa sasa hivi. Yani kila mtu anajimwambafai, kila mtu amuamini mpenzi wake. Yani tunaishi lakini tupo wapenzi lakini hatuaminiani.
Yeah. Uaminifu hamna tena yani.
Kila mtu ana mambo yake.
Yeah.
Umeelewa bana? So nasubiri kuona Harmonize. Ni kama vile video itakuwa inampa stress sana Harmonize kwa sababu
Nitaka nikuuliza hapo, ushai picture video yake? Yaani
nahisi pia yeye pia naye inamtia stress kwa sababu una ngoma kubwa, video itakuwaje?
matarajio alikuwa na matarajio hayo kweli wakati anatoa ngoma.
Maybe huwezi jua target ya mtu.
Kwamba lazima iende hii.
Umeona bana? Kwa hiyo target nahisi ndio maana mwezi umepita hajaachia video ya single, pengine inamtia sana mawazo kujua nini afanye ili mwisho wa siku aweze kutoa video nzuri itakayoendana na wimbo husika.
Yeah. Alafu kuna posti moja alisema kwamba yes, Kenny ndo atahusika kwenye namna gani, yeah.
Na Kenny ndio atahusika kwenye video na inaonekana kwamba video imekamilika. Sema tu inawezekana hii set itoe tuweke set. Hii set tukafanya hivi ila nini.
Marekebisho madogo madogo yale, yeah.
Yeah, na hivi Harmonize ana tour ya kwenda Marekani. So pengine anategemea kushuti baadhi ya vipande Marekani, we don't know actually.
Yeah.
So inawezekana pia plani zote zikawa hivyo. Mimi napenda style pia ya kurudi kwamba audio hit then tufuate na video. Umeelewa? Kuna katikati hapa kuna
Kuna ushauri wa nanilia Nskana siku moja alisema kwamba wasanii inabidi wabase sana kwenye audio. Hizi video hizi, yeah.
production ya audio. Yes, sababu ishazoeleka kwamba mtu anaachia audio na video.
Yeah, kwa wakati mmoja kuliko audio.
Anaipush zaidi video kwa kutegemea kwamba iende kuliko audio, lakini audio ndio inabeba content nzima ya video na kufanya video pia ipendwe.
Yes. Content nzima, yeah.
Na sio video inaweza hata sio kali sana, video kana story tu nzuri basi watu wakavutiwa nayo ikawa fresh.
Yes. Lakini audio kali, yes.
Audio inatakiwa ibebe ngoma. Ukiangalia ngoma kubwa zote duniani ni audio ambazo zimefanya vizuri.
Au ndio hicho wa Nigeria wanatuua. Ukiangalia locations za Nigeria jinsi zilivyo.
Audio kila kitu. Kawaida tu.
Normal locations, lakini angalia audio yake sasa.
No story fulani, audio yake nzuri.
Angalia content kwenye ngoma.
Kwa hiyo ni swala tu la wasanii kutambua nini ambacho wanakihitaji by this time, kujua kwamba kazi zao ziweze kwenda mbali zaidi.
Yeah. Yeah.
Mi natakia kila la kheri bwana.
Yes.
Nawaza Harmonize inawezekana pia tusipate hiyo video sasa hivi kwa sababu tunaenda kwenye mfungo wa Ramadhani.
Tumalize kwanza huu mwezi kwanza.
Ndio aje kuachia video ya single.
Alafu mengine yafuate.
Atapromote single kwenye Ramadhani, ndio shida naiwazia hapo. Atakaa mwezi mzima ndio aje kupromote tena single video.
Okay.
Swali hilo.
Mambo ya kiimani hayo kaka.
Ukizingatia mwenyewe pia ni Muislamu, kwa najiuliza tu kwa upande wake yeye. Maana wasanii wengi ambao ni Waislamu hata sio Waislamu, ikifika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani huwa wanasitisha shoot.
Tumeona kina Romy Jones pia anakuambia kwamba nitastar kwanza mpaka Ramadhani ipite ndo nitaendelea na mishe zingine.
Yeah. Yeah, so I don't know kuhusiana na upande wa Harmonize. Bana, ndio hivyo, single imebadilisha maisha ya Harmonize. Niambie una comment gani kuhusiana na ujumbe huu hapa wa Harmonize. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Lankating and this is E Trending ya Rick Media. Bye bye.